Usalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunisikiliza. Mungu amenipa neema nikufundishe. Leo tuna topic inasema hivi kwamba Mkristo wa kweli lazima awe na chapa hizi 11 usoni mwake, na kama hana anapoteza muda kwenye wokovu. Ina maana mbingu ataisikia kwenye vyombo vya habari, lakini pia kutembea na nguvu ya Roho Mtakatifu au kumwona Mungu itakuwa ni kazi. Maisha ya mwanadamu asiyemjua na kutembea na Mungu ni mwanadamu asiyeweza kuja kufanikiwa. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema hivi kwamba asiye na roho wa Mungu au roho wa Kristo, huyo si wa Mungu na ni wa Ibilisi, na atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Lakini pia maandiko yanasema wote tumetenda dhambi, tumepoteza utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kama Mkristo wa kweli lazima uwe na haya, uyaamini, uyajue, utembee nayo na utaweza kuona utukufu. Kitu cha kwanza ni jina la Yesu Kristo. Ukisoma kile kitabu cha Wafilipi sura ile ya 2 mstari wa 9 mpaka 12, maandiko yamesema kwamba kila goti litapigwa kwa jina la Yesu na lazima kila kinywa kikiri, maana vitu vya mbinguni, duniani na chini ya kuzimu vyote lazima vikiri jina la Kristo. Kwa hiyo kama hutembei nalo katika uhalisia wa matendo makuu, basi unafeli. Lakini cha pili ni chapa ya Roho Mtakatifu. Ukisoma Waefeso sura ya 4 mstari wa 30 mpaka 32, anasema naye tumepewa chapa ya Roho Mtakatifu mpaka siku ya ukombozi. Kwa hiyo huyo Roho Mtakatifu anatakiwa awe na sisi, tutembee naye, na kama haujajazwa au haumuoni kwenye maisha yako, basi unapoteza muda. Tatu ni utakatifu. Maandiko yanasema tutafute kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, maana hakuna atakayemuona Bwana bila kuwa nao. 4, fadhila. Yatima na wahitaji lazima tuwasaidie. Usipowasaidia sahau kuona utukufu wa Mungu. Kwa nini? Ukisoma kitabu cha Yakobo 1:27, maandiko yanasema dini safi sio nataka ni kwenda kuangalia wahitaji, yatima na wajane kwenye dhiki zao na kujitenga na dunia. Lakini tano ni mtu ambaye amezikimbia dhambi na anasa za dunia hii. Ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17, maandiko yanasema dunia inapita pamoja na tamaa zake, lakini anaye mpenda Mungu lazima ajitenge na uovu. Anayeipenda dunia huyo si wa Mungu. Lakini pia tumezunguka, pia tumeona kwenye kitabu cha Isaya 59:1 na 2, anakuambia kwamba mkono wa Bwana haukupunguka ili usitusaidie, na sikio lake si zito lisitusikie, ila maovu yetu yametufarakanisha naye. Lakini kitu cha sita ni lazima uwe ni mwombaji sana kwa kusimamia neno, lakini pia kwa kusimamia kunena kwa lugha. Ukisoma kitabu cha Warumi 8 mstari ule wa 26 umeweka wazi Yesu Kristo, Roho Mtakatifu anatuombea kiwango cha kuugua. Kwa hiyo tusipokuwa na Roho wa Kristo akituombea, ina maana ni ngumu. Lakini pia Roho Mtakatifu ni karama. Kunena kwa lugha ni karama ya Roho Mtakatifu. Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 7 mpaka 11. Lakini unene kwa lugha, maana maandiko yanasema Mungu analiangalia neno lake ili alitimize. Ukisoma kitabu cha Yeremia 1:12, ukisoma kitabu cha Isaya 55:11 na ukisoma kile kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 20. Lakini kitu cha saba ni kusoma neno, kulitafakari neno na kuliishi neno. Ina maana huo uwe ndo ulevi wako mkubwa. Kwa nini nasema hivyo? Mungu ni neno. Hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo tunaposoma neno lake tunamsoma Mungu, tunampokea Roho Mtakatifu, maana Mungu ni Roho. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 23 mpaka 24. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yohana 6:63, maandiko yanasema mwili haufai kitu, roho ndiyo itiayo uzima. Maneno ya Kristo ni roho tena ni uzima. Lakini pia neno ni moto. Yesu Kristo ni neno, neno ni uzima. Soma kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari ule wa 12 na 13. Kwa hiyo ukilisimamia neno utaanza kuona matokeo. Lakini kitu cha nane, msamaha na toba kwa waovu. Ukisoma kitabu cha Mithali 28:13, maandiko yanasema afichaye dhambi zake hatofanikiwa, lakini anayeziungama na kuziacha atapata rehema. Lakini soma kile kitabu cha Mathayo sura ya 5 Sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 15 na kitabu cha Marko 11 mstari wa 25 mpaka 26, maandiko yanasemaje? Tukiwasamehe wao makosa yao, na sisi Baba atatusamehe. Tusiposamehe, nasi Baba atatusamehe. 9, anaanza kupenda na kupata maarifa mengi ya kiroho. Mtu mwenye kiu ya maarifa ya kiroho ndiye atakayefanikiwa. Maandiko anasema ukikaa kwenye neno langu utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru, ukikaa kwenye neno la Kristo. Lakini pia ukisoma wa Hosea 4:6, maandiko anasema watu wa Mungu wameangamizwa kwa kukosa maarifa, na ukikataa maarifa na Mungu atakataa usiwe kuhani wake. Lakini 10, mtu anayeishi kwa ujasiri haogopi majaribu, kwani anayeogopa majaribu ataangamia. Ukisoma Yakobo 4, ukisoma Yakobo 1:1 mpaka 4 inaeleza wazi kwamba tunapojaribiwa kwa imani tunapata thaburi. Lakini pia lazima tusiogope, kama Joshua 1:5 mpaka 9 anakuambia tusiogope. Lakini pia ukisoma kile kitabu hata kile cha Isaya 50 na 43, usiogope, hata kama utapita kwenye moto hautoungua, utakapita kwenye maji hutoteketea. Lakini Zaburi 23 anakuambia tujapopita katika bonde la uvuli mwa mauti tusiogope, maana Mungu ndo gongo letu na fimbo letu. 11, unapambana na kila siku kuishi kwenye uwepo kusudi la Mungu na maisha kumpendeza Mungu. Zaburi 105:4 maandiko yanasema tumtake Mungu na nguvu zake, tutake uso wake siku zote. Lakini ukisoma Yeremia 33:3 anatuambia tumuite naye atatuitikia na atatuonesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Lakini ukisoma Mathayo 7:7 anakuambia omba utapewa, tafuta utapata, bisha utafunguliwa. Lakini Mathayo 6:9 mpaka 13 tunaona Yesu Kristo anatufundisha sala ya kuomba. Kwa hiyo ni sala ambayo unatakiwa uiombe ya Baba yetu na uombe katika sala, maana maandiko anasema tukiomba katika kusali tuamini tumepokea na yote yatakuwa ya kwetu, na ndiyo njia ya kuomba ili tuweze kupata matokeo. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa kama unataka uwe ni mtu mwenye matokeo duniani na atakayeshinda, zingatia haya, utaanza kuona mambo makuu na baraka za Mungu zitakuandama. Nawapenda in Jesus name. Shalom.